Ujambo na karibu mwana michezo, ni kupitishe viwanjani na hii ikiwa ni Sport Zone ya Focus Online Media, na utakuwa nami Mafia Finance Abdulsamad Hassan. Siko peke yangu, niko na wachambuzi wangu wa Masaila Kabumbu. Kushoto kwangu niko na Alex Junior, Laswai Junior, lakini pia niko na Abuboa. Katika meza yetu ya michezo leo tuna taarifa mbalimbali za kimichezo na taarifa kubwa leo ikiwa ni Januari 28 ya 2026 ni michezo ya NBC Premier League kuendelea hapo jana kwa michezo miwili kupigwa katika viwanja mbalimbali, na mchezo wa kwanza ulikuwa kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji kutokea pale Dodoma Walima Zabibwa, lakini mechi ya pili ilikuwa kati ya wagosi wa kaya Coastal Union dhidi ya KMC, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo.
Hii ni habari mpya kutoka Chuo Kikuu cha Uislamu Morogoro. Lile dirisha la kutuma maombi ya kujiunga na chuo hicho kusoma fani mbalimbali sasa limefunguliwa. Kozi za cheti ni pamoja na Certificate in Science and Laboratory Technology, Certificate in Business Administration, Certificate in Accountancy, Certificate in Islamic Banking and Finance, Certificate in Procurement and Logistic Management, Certificate in Law with Sharia na Certificate in Journalism. Kozi za diploma ni pamoja na Diploma in Science and Laboratory Technology, Diploma in Medical Laboratory Technology, Diploma in Medical Laboratory Technology Upgrading, Diploma in Business Administration, Diploma in Accountancy, Diploma in Islamic Banking and Finance, Diploma in Procurement and Logistic Management, Diploma in Law with Sharia na Diploma in Journalism. Sifa za kujiunga na kozi za cheti ni ufaulu kuanzia alama 4, yani D4 na kuendelea katika mtihani wa kidato cha 4 kulingana na kozi anayohitaji. Somo la maarifa ya Uislamu linakubalika katika kozi ya Law with Sharia. Sifa za kujiunga na kozi za diploma ni ufaulu kuanzia 1 principal pass na subsidiary katika mtihani wa kidato cha sita au kuhitimu masomo ya ngazi ya cheti NTA level 4 kulingana na kozi anayoiomba. Kwa diploma ya Medical Laboratory Technology, mwombaji anatakiwa kufaulu katika masomo ya biology, chemistry na physics katika mtihani wa kidato cha nne. Jinsi ya kutuma maombi, tembelea tovuti yetu www.mum.ac.tz au tupigie simu namba 0658 500528 ama 0656 400024. Nyote mnakaribishwa.
Tumerejea mwana michezo baada ya mapumziko mafupi, na moja kwa moja tuende tukauangalie mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa KMC Complex unaopatikana pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Na kwako Laswai Junior, kwa ujumla ulikuwa ni mchezo wa aina gani mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao umeisha kwa mabao 3-1?
Mechi ya Young Africans versus Dodoma Jiji jana pale katika uwanja wa Mwenge Kinondoni pale Dar es Salaam, nadhani ilikuwa mechi nzuri sana, mechi yenye ushindani kwa pande zote mbili, lakini inaonekana Yanga walikuja na plani ya kuhitaji kupata matokeo, lakini kwa kupumzisha baadhi ya wachezaji wao muhimu, kwa sababu Jumamosi tarehe 31 wanaelekea kwenye mechi ngumu dhidi ya National Ahli. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wa Yanga, starting team ambayo ilianza dhidi ya Dodoma, katikati ya kiwanja palikuwa pana rotation kubwa sana mpaka eneo la mbele. Jana mtu kama Allan Okello Starboy alianzia benchi, mtu kama Duke Abuya, Mo Damaro kuapisha baadhi ya wachezaji wengine kuchukua nafasi. Kwa hiyo nadhani mechi ilianza kubadilika mara baada ya Yanga kuona Dodoma Jiji sasa wapo serious na nini na mchezo.
Mchezo.
Kwa sababu mechi ilivyokuwa inaendelea Dodoma walionekana kugain confidence, wakaanza kushambulia, wakatoka, wakapush, wakapata goli. Kwa hiyo baada sasa kupata goli, nadhani sasa Yanga walianza kuona vijana wako serious zaidi. Ndio maana kipindi cha pili Yanga wakafanya sabu tatu ambazo zilienda kuimaliza mechi kabisa. Kwa hiyo nadhani mechi ilikuwa yenye ushindani sana kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Nadhani Dodoma Jiji walizidiwa baada sasa wale key players wa Yanga kuingia. Namzungumzia Duke Oga Abuya, Allan Okello Starboy pamoja na Mohamed Damaro. Wale ndio wanaenda kuwa change ya mchezo, yani wale wanaenda kuwa
kubadilisha mchezo kwa ujumla wake
kwa Dodoma Jiji. Nadhani mechi ilivyokuwa inaenda, ulikuwa unaona kabisa Dodoma Jiji wanaweza kufungwa hata goli tatu, goli nne mpaka tano, lakini nadhani bahati haikuwa kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga, maana ukiangalia mtu kama jana Aurelian Depo alikosa baadhi ya nafasi nyingi ambazo zingeweza kumsababisha kuondoka na hat-trick.
Asante sana Laswai Junior. Lakini kwako Alex, tukirudi katika mchezo huu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji, tunaona Dodoma Jiji waliamua kuingia na game plan ya kuwa wako nyuma ya uwanja.
Wakianza na watu wengi katika eneo lao la ulinzi kwa kuheshimu Dar es Salaam Young Africans kuwa na namba kubwa ya wachezaji katika eneo la kiulinzi. Unaona haya yalikuwa ni maamuzi sahihi kwa mwalimu wa Dodoma Jiji kuanza na watu wengi katika eneo la ulinzi?
Kiukweli kwa mechi ya jana ilivyokuwa, ukiangalia Dodoma Jiji jinsi walivyoanza, walianza kwanza kwa kupushi mechi kwenda mbele, kwa sababu ukiangalia kikosi chao cha wameanza nacho kilikuwa malengo yao makubwa ilikuwa ni kudominate katikati ya uwanja. Nadhani walifanikiwa kipindi cha kwanza, ndio maana hata walipoenda kipindi cha pili, ndio maana Yanga wakafanya rotation, wakamtoa Balla Conte, akaingia Mohamed Damaro, akaingia Duke Abuya pamoja na Yes, akatoka, ndo kitu ambacho kilipelekea hata Yanga kuweza kubadilisha mchezo kwa kipindi cha pili.
Mudathir Yahya alitoka pia.
Ukiangalia kipindi cha kwanza walivyoanza, walikuwa wanacheza kwa nidhamu kubwa, ila ukiangalia hata makosa ya jinsi magoli yalivyofungwa, goli alilofunga Prince Dube ni goli ambalo walijichanganya kwenye safu ya ulinzi ya timu ya Dodoma. Kwa hiyo kwa mechi ya jana kwangu mimi nilivyoiangalia, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani wa aina yake, ila kilichotofautisha mechi ile ni experience ya wachezaji wa Yanga walikuwa nao, ndio maana ikapelekea kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji.
Lakini hapo hapo Alex, tukibaki kwako, tukiangalia pale kipindi cha kwanza kile dakika za mwishoni mwishoni kabisa kuelekea mapumziko, Dodoma Jiji bwana wanapata bao la kuongoza, lakini bao lile halikudumu sana. Baadaye Dar es Salaam Young Africans wanakuja wanapata penalty na ambayo inapigwa na Dep na wana level scoreboard. Tukiliangalia hili goli la Dodoma Jiji, unaona makosa yalikuwa wapi? Kulikuwa na makosa gani kati ya Ibra Bacca na defender mwenzake huyu? Maana kumekuwa na mambo mbalimbali, maneno mbalimbali ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, ni miongoni yani ni tunaweza kusema kwamba ni miongoni mwa ile partner, sio ni partner ambayo unaweza kusema kwamba ile, wewe unaizungumziaje hili swala?
Kwangu mimi kwanza naweza nikaanza kusema kwamba kwa defensive line ya jana Yanga ilivyoanza ilikuwa haina uimara wa aina yake, kwa sababu ukiangalia pale namba 6 alikuwa anacheza Balla Conte akicheza na Mudathir Yahya. Mara nyingi Balla Conte alikuwa anarudisha sana mipira nyuma badala ya kupeleka mipira mbele. Ndio maana hata alipoingia Duke Abuya alikuwa na focus sana mbele. Ukiangalia pia mtu kama Ibrahim Bacca kwa kweli amecheza game nyingi sana, anaonekana kama amechoka kwa kweli kutokana na mechi nyingi alizocheza. Kwa anakosa ile partnership nzuri anapokuwa anacheza na wenzake. Pia hata Frank Assinki vile vile hana experience sana kwangu mimi ninavyoona.
Lakini Frank Assinki amekuwa akipata game time ya kutosha akiwa na kikosi cha Singida Black Stars. So unaposema kwamba Frank Assinki hana experience unakuwa unamaanisha nini Laswai Junior? Alex.
Kwangu mimi ninavyoona kwa mechi ya jana jinsi ilivyokuwa, Dodoma Jiji bana walikuwa wanacheza mpira wa kushtukiza, lakini walikuwa wakiforce mashambulizi. Unaona kabisa wanafika katika lango la timu ya Yanga. Ukiangalia
na ni goli ambalo limetokana na transition ile counter attack baada ya Dar es Salaam Africans kupokonya mpira katikati ya eneo la uwanja.
Na ndio kitu hicho ambacho nakwambia kwamba tatizo lilianza katikati kwa Mudathir Yahya pamoja na Musa Balla Conte. Ni wachezaji ambao kalibao walikuwa kwa mechi ya jana walikuwa wapeleki sana mipira mbele, walikuwa wanarudisha sana mipira nyuma, kitu ambacho kilikuwa hakileti muunganiko mzuri na mabeki wao katikati, ndio kilichopelekea hata bao lile kutokea kwa sababu hawakuwa na muunganiko mzuri hapo jana. Ndio maana hata ikampelekea kocha kufanya mabadiliko kipindi cha pili, kumuingiza Damaro pamoja na Duke Abuya kuweza kuleta mabadiliko pale katika eneo la katikati ya kiwanja.
Asante sana Alex, lakini tukija kwako Abubwa, tuangalie tukio la penalty ambalo Dar es Salaam Young Africans wanaipata penalty baada ya kutanguliwa bao, na dakika chache baadaye Dar es Salaam Young Africans wanakuja wanapata penalty. Andy Bikoko amekuwa ni mchezaji ambaye anapambana sana uwanjani, lakini amekuwa na shida, anapambana sana lakini tunaona yeye ndo alisababisha ile penalty. Wewe kwako unaona yalikuwa ni maamuzi sahihi ama ilistahili kuwa penalty?
Ya, kwa upande wangu mimi ilistahili kuwa penalty.
Kwa nini ilistahili kuwa penalty?
Yes, kwa sababu tumeona ni dhahiri kwamba madhambi yametendeka, na ukifanya madhambi kwenye eneo la penalty area lazima mwamuzi atafunika penalty, na ile haihitaji hata jicho la tatu wala jicho la nne pale. Kwa mtu mwenye macho ambaye ametazama mpira wa jana, nadhani ameona, wala hahitaji mambo mengi. Penalty imeonekana kabisa kwa mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni penalty ambayo haina mbambamba, haina yani tusitake kuanza kuleta mambo mengine mengine mengi, lakini Yes.
ilistahili kuwa ni penalty. Lakini Abubwa, tukisalia hapo hapo bwana, tunaona mabadiliko ambayo yalifanywa na walimu wa pande zote mbili, ukianzia kwa Dar es Salaam Young Africans, kutoka kwa mtu kama Mudathir Yahya Abbas, kutoka kwa mtu kama Musa Balla Conte.
Yes.
Kulileta kitu gani kwenye timu?
Kipindi cha pili kilivyoanza, mabadiliko tunaona yalileta chachu gani kwenye timu?
Kwanza kabisa nimpongeze mwalimu wa Yanga kwa kufanya mabadiliko hayo kwa sababu kipindi cha kwanza kimeisha, tumeona walikuwa bado ni draw kwa maana ya 1-1.
Moja moja.
Yes. Kwa hiyo mwalimu aliona kabisa kwamba hapa nahitaji baadhi ya nyota ambao wapo nje, naweza nikawaingiza nikawapa nafasi ambao wanaweza wakanipa kile kitu ambacho nakihitaji kwa wakati huu. Tumeona jana hakuanza na wachezaji ambao alianza kwenye game iliyopita ambao wamecheza kimataifa dhidi ya National Ahli, lakini ameamua kuwapumzisha kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Kwa hiyo katika game ya jana baada ya kipindi cha kwanza kuisha kwamba bado ngoma kama vile ni ngumu, ikamlazimu sasa yeye aingize baadhi ya nyota ambao wapo nje ili wakampe matokeo mazuri. Tuliona amefanya mabadiliko, ameingia kina Duke Abuya, kina Starboy na wameenda kabisa kubadilisha aina ya mchezo na wamebadilisha ladha kabisa ya mpira na imepelekea Yanga kuibuka na ushindi wa hizo bao 3-1.
Asante sana Abdullah. Tupate mapumziko mafupi, tupate kwanza matangazo ya wadhamini, kisha tutarudi kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo, na taarifa tulizo nazo ni nyingi kweli kweli, na kwa upande wa International Zone tutakuwa na Rasai Junior atatupitisha hapo baadaye, lakini tukirudi tutakuja kumalizia mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wamekuwa na shida maeneo gani ya uwanja? Maana hawana matokeo mazuri katika michezo yao ya hivi karibuni. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Na mwanamichezo, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na tunaendelea kuangalizia mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na kwako Alex Junior. Dodoma Jiji wamekuwa hawana mwendelezo wa matokeo mazuri katika mechi tano za mwisho, wameweza kushinda mechi mbili na kufungwa mechi tatu, na ikiwemo mechi ya jana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanapoteza. Kwa maana yake katika mechi sita za mwisho wanakuwa wamepoteza mechi nne na kupata ushindi wa mechi mbili. Unaona shida ya Dodoma Jiji iko wapi labda?
Shida ya Dodoma Jiji ya sasa wanacheza vizuri, lakini shida yao kubwa inakuja katika safu yao ya ulinzi, kwa sababu ukiangalia katika mechi zote hizo wanaweza kuconsist magoli mengi sana katika mechi hizo, kwa sababu kama timu ina consist magoli mengi lakini pia haifungi magoli mengi, kwa hiyo kunakuwa kuna shida kubwa sana katika safu ya ulinzi. Hivyo kocha anatakiwa afanye marekebisho katika safu ya ulinzi, ahakikishe kwamba mechi zinazokuja hawapati kuruhusu magoli mengi sana katika ligi.
Lakini kwako Abdullah, kwa kumalizia mchezo huu zidi mchezo kati ya Dar es Salaam Africans dhidi ya Dodoma Jiji, unaona mwalimu Pedro Goncalves ameamua ama kikosi ambacho alianza nacho katika mchezo dhidi ya Al Ahly na mchezo wa jana dhidi ya Dodoma Jiji, kumekuwa na maingizo mapya katika kikosi kilichoanza dhidi ya Al Ahly dhidi ya Dodoma Jiji. Hivi unadhani ilikuwa ni approach ya mechi ama ilikuwa ni miongoni mwa mipango ambayo mwalimu alikuja nayo kuelekea mchezo ule wa jana, ama aliamua tu kuwapumzisha kutokana na wanamchezo dhidi ya Al Ahly ambao utapigwa kule visiwani Zanzibar weekend hii, mchezo wa klabu bingwa?
Kwenye mchezo wa jana kiuhalisia kabisa ni kwamba mwalimu tu aliamua kuwapumzisha baadhi ya wachezaji ili kusudi waweze kumsaidia katika mechi ya kimataifa dhidi ya Al Ahly. Nadhani unavyozungumzia mchezo kama wa Al Ahly na mchezo wa Dodoma Jiji ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo aina ya wachezaji ambao wanacheza na Dodoma Jiji sio wale ambao unapaswa kucheza nao unavyoingia kucheza na Al Ahly. Japo haimaanishi kwamba kuwadharau kwamba Dodoma Jiji ni timu ndogo kwamba haipaswi kucheza na wachezaji pengine wakubwa wa Yanga, hapana. Lakini kwa game ya jana ilipaswa kufanya hivyo. Mwalimu amepumzisha baadhi ya wachezaji, tumeona kina Mwamnyeto, kina Dickson Job. Tumeona upande wa kushoto ameanza na Shadrack Boka, nani Zimbwe badala ya Boka.
Ya Boka.
Tumeona upande wa kulia pia ameanza na Kibwana badala ya Israeli ambaye alianza katika game ya mwanzo dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo nadhani ni mpango mzuri kwa sababu huwezi jua pengine wangepata majeraha jana ambapo ingekuja kwa kosti katika game ijayo dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo ni mpango mzuri na umemlipa, japo ngoma ilitaka kuwa ngumu kidogo, japo baadaye aliingiza baadhi ya nyota na wakafanya matokeo.
Asante sana Abdullah. Tunalipa bili kisha tutarejea kwenye International Zone kuzimulika taarifa mbalimbali za kimataifa na nitakuwa na Laswai Junior. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea.